Si munataka Simba? Si munaniona hapa, mwili mdogo, lakini tutahakikisha ya kwamba hii Mombasa kabila zote zitaheshimiwa. Hakuna mambo ya kuambia mtu aende bara, si namna hiyo? Waambiwe sisi ndio tuko, si namna hiyo? Hiyo mambo ya kuandika watu na ukabila, ya kudhulumu watu, kupatia watu wengine kazi na kunyima watu wengine, hiyo tabia ya kuharibu Mombasa, uchafu, kudhulumu wafanyabiashara wadogo. Maji saa hii mumepatia Ministry ya Water Iran badali ya wewe Uran Mombasa County. Kazi kubwa unaojua ni kwenda kwa duka kukula kaimati na chai. Waende wasiende, watolewe wasitolewe, Mombasa hoye! Nataka kumwambia gavana ule alikuwa former governor Joho, hii Mombasa sio mali yenyu. Hamwezi kuwa mkitupangia magavana, ma MP, ma MCA, alafu mji unakuwa mchafu, si namna hiyo? Si munaona juzi waliungana wakaenda wakapiga, waambiwe mimi ni jeshi ya mtu mmoja. Mimi nauliza watu wa Kengeleni, ni nyinyi mnachagua viongozi au ni wale? Mimi nilikuwa katika kampeni ya 2022, nikakuja hapa nikawabembeleza na nikawaomba, nikawaambia tafadhali mpigie ule muungwana, kwa sababu alikuwa na agenda ya bottom up na akasema ataleta pesa mfukoni, lakini kila siku zikienda mbali, badala ya bottom up ni top up. Ni kweli si kweli? Ati badala ya bottom up ni nini? Wakasema tena pesa mfukoni, badala ya kuinua shilingi yote inamwagika. Na mimi nikamwambia hii mambo nilikuja kukuombea kura Mombasa, niliamini, lakini sasa umeanza kumaliza watoto wetu. Unasema wapigwe risasi mguuni, bottom up hakuna, ni top up. Matajiri ndio wanazidi kuwa matajiri, pesa mfukoni hakuna. Kwa hivyo nikasema kama mbaya na iwe, kama noma na iwe. Na mimi bado sijapona, lakini nataka kuwaambia tutapigana vita ya kisawasawa, mkono mpaka chooni. Si namna hiyo? Halo, halo, niseme nisiseme, nitoboe nisitoboe? Hawa wakora walioiba mali ya kaunti, badala ya kujenga hospitali, badala ya kujenga barabara, badala ya kuwekeza na kuita wawekezaji tufungue mafactory huku vijana wetu wapate kazi, kazi yao ni kuchukua pakiti ya unga na kupelekea wamama na kuwadanganya. Safari hii wamama hoye! Safari hii wakikuja na unga mnafanya nini? Mnakula. Si namna hiyo? Wakikuja na unga wa unga mnafanya nini? Wakikuja na pesa, wakikuja na ujinga, lakini kura mnapigia handsome boy. Halo, si mnaniona? Ninatosha sitoshi? Mimi ndio nitaanzisha vita ya nchi kavu, angani na hewani, ili tuhakikishe nyinyi wangwana ambao mmedhulumiwa kwa miaka na mikaka, mimi ndio nitaanzisha jeshi ya kabila moja, kabila inaitwa Kenya. Hii kaunti haiwezi kuwa mali yao bana, waendeshe vile wanataka, eti Mombasa ni ya watu wawili watatu. Mimi nauliza, kuna makosa Mjaluo akikuwa gavana? Kuna makosa Mijikenda akikuwa gavana? Kuna makosa Mkikuyu akikuwa gavana? Kuna makosa Mkamba akikuwa gavana? Kuna makosa Masai akikuwa spika? Kuna makosa Mkisii akikuwa waziri? Kama noma, kama noma, safari hii sisi wote tutakalia hiyo meza, tutawale hii Mombasa ili tuweze kusonga mbele. Hakuna mambo ya watu watatu watakuwa wakitupangia. Sijuzi mliona niliweka billboard wakang'oa.
Wakawacha wengine wakang'oa yangu. Waambiwe huyu Mohamed Ali handsome boy, sura yake iko kwa roho ya wananchi. Wangapi wanasema iko kwa roho? Iko kwa roho. Mimi nimeamua, mimi nimetangaza vita, na mimi nataka kuambia serikali ya taifa, kama mko tayari tupigane vita, mimi niko tayari. Hatuwaogopi, lakini tunawaheshimu. Si namna hiyo? Kama mnataka kuanzisha vita na Mohamed Ali kwa sababu amechukua msimamo, mimi nawaambia niko tayari kupambana juu ya hao watu. Si namna hiyo? Si naona hata mimi nimekuja na makazi, si nimekuja na Kalonzo Musyoka, nimekuja na Rigathigachagua, nimekuja na Eugene Wamalwa, nimekuja na Justin Bieber Muturi. Wako hapa, nitawaambia watoe kichwa. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Halo, ya mwisho, mimi nataka kuomba jamii ya Mijikenda. Mijikenda hoye! Mijikenda hoye! Jamii ya Mijikenda ni asilimia 39. 39. Muko na idadi ya watu 2,600,000. Mijikenda wote milioni mbili na ngapi? 600. Mimi nataka kuambia enyi Mijikenda, msitumiwe vibaya na watu watano wanaenda kusimama huko na kuongea kwa niaba yenu. Njooni tushikamane, tuweze kukomboa hii Mombasa pamoja. Kidole kimoja hakivunji nini? Pale kwa stage, vijana wangu najua nimewatupa sana, na mimi nasikia kuna madereva wawili wamefariki. Ni kweli si kweli? Sasa hiyo gharama mimi nitaichukua. Nikimaliza hii mkutano, ule rasta kijana wangu, nitakuja nisimame hapo tuzike hawa watu wetu, si namna hiyo? Kwa hivyo mimi kwa moyo mkunjufu ninawaomba safari hii tuwe kwa makini. Hakuna kitu kinafanya kazi Kenya. Hospitali zimekufa, wizi umezidi, bandari baba ya Mombasa, nibebe nisibebe? Nibebe nisibebe? Sasa Kalonzo Musyoka atashika kichwa, si namna hiyo? Riggy G ashike miguu, si namna hiyo? Methu ashike mkono moja na hawa wengine washike hii mkono ingine, na mimi nifinye, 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 nisifinye, nifinye. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Hey. Anaweza hawezi, apewe asipewe, ainuliwe asiinuliwe, na Mungu awe nawe. Kabla ya kualika vinara, naona kikundi hapa ya waheshimiwa, hata I think here aspirants tukubaliane wataenda kule ili tuwatambue Tononoka. Lakini hapa namuona huyu kijana mwenzake huyu ni kijana wa Wundanyi constituency kutoka Taita Taveta, incoming governor wa Taita Taveta. Unaona we? Unaona handsome boys? Sema handsome boys ya Kalonzo ndio hawa. Alafu hapa kuna mama county women rep wa Kitui anaitwa Daktari Irene Kasalu. Asante. Huyu anaitwa Bwana Ndegwa wakili, na kuna wengine, Senator wa Wambua, Senator wa Kitui, Senator wa Makueni Dan Maanzo na viongozi wengine.